Serikali ya nchi ya China imepatia nchi ya Burkina Faso kiasi cha dola milioni 1 pamoja na vifaa vya matibabu kama zawadi. Sababu ya kutoa zawadi hizo za pesa na vifaa vya matibabu ni kwa sababu kwenye nchi ya Burkina Faso kumekuwa na upungufu mkubwa wa vifaa vya matibabu ya kutibu watu wenye matatizo ya ugonjwa wa moyo. Hivyo ilikuwa inawalazimu wagonjwa wenye matatizo ya moyo kwenda nje ya nchi ya Burkina Faso kupata matibabu hayo. Hivyo serikali ya China ikaamua kutoa msaada huo wa vifaa vya upasuaji kwenye hospitali ya chuo kikuu cha Tengan Dogo kilichopo nchini Burkina Faso. Taifa nyingine kutoka nchini Burkina Faso inasema pia serikali ya nchi ya China imeingia makubaliano ya kushirikiana na serikali ya nchi ya Burkina Faso kuwa na meli ya usafirishaji ya kimataifa, jambo ambalo litaifanya nchi ya Burkina Faso kutotegemea nchi jirani kwa usafirishaji wa bidhaa zake kwa kutumia usafiri wa meli. Pia nchini Rwanda kuna taifa linalosema kuwa serikali ya nchi ya Rwanda imeamua kuyafunga makanisa zaidi ya 5,500, na sababu kubwa iliyofanya serikali hiyo ya Rwanda kuyafunga makanisa hayo ni kwa sababu makanisa hayo hayakuwa na vigezo ambavyo serikali hiyo ya Rwanda inavihitaji. Kati ya vigezo ambavyo serikali hiyo ya Rwanda inavihitaji ili iweze kuruhusu kanisa liweze kufanya kazi kwenye nchi hiyo ya Rwanda ni lazima kanisa hilo liwe na miundombinu inayofaa, ikimaanisha kuwa jengo lazima liwe zuri na imara kuhakikishia usalama wa waumini wanaoenda kutumia jengo hilo. Na kigezo kingine ambacho ni muhimu ni kwamba kiongozi wa kanisa ni lazima awe amehitimu masomo ya mambo ya kiroho yanayojulikana kwa Kiingereza kama theology na kupata degree. Kwa hiyo makanisa hayo 5,500 yaliyofungwa nchini Rwanda ni kwa sababu makanisa hayo yameshindwa kutimiza vigezo ambavyo serikali hiyo ya Rwanda inavihitaji. Habari yetu nyingine inatoka nchini Ujerumani ambayo inasema kuwa serikali ya nchi ya Ujerumani imesaini mkataba na nchi ya Kenya wa kuchukua wasomi kutoka nchini Kenya na kwenda kufanya kazi nchini Ujerumani ili kuziba nafasi ya uhaba wa wafanyakazi wenye ujuzi kwenye nchi hiyo ya Ujerumani. Vilevile nchi hiyo ya Ujerumani imepanga kuwarudisha Wakenya wote ambao wanaishi nchini humo bila vibali halali vya kuishi kwenye nchi hiyo ya Ujerumani. Habari yetu ya mwisho inatoka nchini Nigeria ambapo tunaambiwa kuwa serikali ya nchi ya Nigeria imefanikiwa kupata suluhisho la uhaba wa mafuta kwenye nchi hiyo baada ya kumruhusu bilionea Aliko Dangote kutengeneza mafuta kwenye nchi hiyo ya Nigeria na kuyauza kwa bei nafuu kwa wananchi wa Nigeria. Kwa hiyo ni hayo tu kwa leo family, tupo pamoja.